Na mimi ni Rose Shayo. Leo nina interview, bonge la interview na mkali wa hizi mambo Khalid Gangana.
Sijui.
Eh? Gangana, mambo vipi?
Yes, Rose. Niko vizuri.
Uko vizuri kabisa.
Nipandishie namba 4 hapo nisikike. Namba 4 hapo yes, hapa najisikia vizuri kabisa vibe.
Ehe.
Leo historia nyingine kwa sababu Rose Shayo ambaye mnamuona hapo, yeye yupo kule TBC Online sana sana, ameamua kuja kunifanyia mahojiano.
Mhm. Ndio.
Lakini kwambie hili wazo before hapo ulikuwa wewe na Judy eh?
Eh, tu mimi na Judy.
Yeah, mlikuwa mnataka hivyo. Lakini before hapo alikuwepo dada mkuu wa kanda wa kaskazini Anakwambaza.
Na anakwambaza.
Aliwaza kizamani sana lakini hakuwahi kutokea. Na yeye pia alinipa wazo la mimi kumhoji Dr. Rioba.
Ehe.
Hiyo tunaipanga lakini inakuwa haitokei, lakini inatokea, najua ratiba nini, lakini nitakuja kumhoji.
Bado bado.
Kwa hiyo nimshukuru kwanza Anakwambaza, ananipambania sana na wazo hili mpaka limekuja kwenu huko juu, kuna mwingine naye aliwahi kuliwaza, lakini nyinyi mnalitekeleza.
Aliwahi kuwaza.
Kwa hiyo nimemkumbuka yeye, nimewiwa kusema hivyo kwa sababu nilikumbuka zile harakati.
Unajua Gangana, wewe una interview watu wengi sana wakubwa na watu wanakuwa wanasikiliza na wanapenda zile interviews zako. Lakini kwa upande mwingine watu wanapenda kukufahamu pia wewe, you know.
Yes.
Kwa hiyo kwa ufupi kabisa, kwanza unajisikiaje kwanza kukaa hapo kwenye
Swali lako unajisikiaje? Niko vizuri na fresh tu, niko sawa.
na kukumbusha tu kwamba nikikuuliza baadhi ya maswali kama haupo tayari kuyajibu unaweza ukaacha, pengine umeshajisahau kwa sababu mara chache sana unakaa kwenye hiyo siti.
Sawa.
Khalid Gangana ni nani kwa ufupi kabisa?
Kama nikijitafsiri kwa, nafikiri lugha nzuri inaweza ikawa kama ya Kiingereza, naweza kusema neno lile alive. Naweza nikajitafsiri kwa neno hilo. Yes, lakini hizi sababu nyingine nyingine, hivi sababu vidogo vidogo kwamba mtu poa, anapenda amani, mcha Mungu, anajituma, sijui nini, ni vitu tu vya kawaida. Lakini ni mtu ambaye yuko alive, yupo ambaye anafuata misingi yote ya kijamii, anaishi na mtaa, anaishi na kila riki la mtu, anaendana na vibe la kundi la watu ambao utakutana nalo.
Okay.
Yes.
Mzee baba paparazi.
Yes.
Lakini Gangana, hili ni jina lako ama na lenyewe ni moja kati ya yale majina yako ya utani? Mzee baba, paparazi, Gangana, ndo NIDA wanavyokufahamu hivyo?
Okay. Hizo ni kama AKA. Wakati unakuwa na AKA nyingi sana. Nakumbuka zamani nilikuwa naitwa Taz nini, kipindi hiko shule tunaimba imba, tuna rap nini na vinginevyo. Hizi paparazi ni AKA ya sasa hivi, ambayo ina maana hiyo ya hizo kazi za kama uandishi, ya kupiga picha na vinginevyo.
Mwandishi wa habari ya
Mzee Baba nao ni AKA vile vile, imekuja tu Nenza Ochenga Diogweno.
ilivuma sana enzi za Ochieng.
Brother namkumbuka sana yule mtumishi mwenzetu alikuwa pale, sasa hivi amehamia kule kwa makamu wa rais. Lakini Gangana ni jina langu, yani jina la baba. Bahati mbaya Gangana halikuwahi kuandikwa kwenye document kipindi cha nyuma, lakini miaka 6-7 nyuma limeandikwa. Yes, kwa hiyo mimi na majina manne, wapo na majina matano sita hivi. Kwa hiyo mimi jina langu hayo manne livyo official kabisa kwamba Halidi Ali Gangana Semainda ni jina langu.
Lipo. Ngana sema inda.
Baba alikuwa anajulikana hivyo Gangana, na alikuwa anaitwa Gangana Madevu. Baba alikuwa na ndevu nyingi sana. Kwa hiyo jina lake sisi tunakuwa na watoto wa Gangana tunajulikana hivyo tu. Gangana, Gangana, basi kawa ndio hivyo.
Gangana ikaenda hivyo hivyo.
Yes. Yes.
Sawa. Gangana, wewe kwanza umeongelea swala la baba kuwa na midevu. Wewe mbona ndugu yangu una upara? Ukuti ulizaliwa bila nywele, tuambie ilikuwaje?
Nilikuwa na nywele, sema kunyoa upara kumesababisha pia kupata dalili za upara. Kwa hiyo nikaona nibaki humu humu. Na asili yangu mimi na ndevu nyingi sana. Mimi nikikaa wiki 2-3 nakuwa na ndevu kibao. Yes, lakini nimeona kama ni style tu ya hii ya kunyoa upara, inabidi ninyoe tu. Kwa hiyo ni kama kitambulisho changu vile vile kwa baadhi ya watu.
Ya watu.
Yes, lakini mimi ni asili yangu hivyo, ila pia kunyoa upara sasa kusababisha.
Au ulianza kuota upara, alafu ukaamua kuzikata moja kwa moja?
No, baada ya kunyoa upara ndio ikaonekana hivyo, lakini mimi sio kwamba kwa sababu ya kwamba ilionekana kama kuna kipara fulani. No, hiyo ni style. Mwamba tu mmoja alikuwa ananinyoa. Nilikuwa napenda kunyoa almost kwa wiki mara moja hiyo. Hata kipindi kile napenda ndogo ndogo. Lakini kwa siku ananiambia, bro, kwa nini usipige upara?
Upara dalili za pesa.
Yes. Sana kichwa kile kitakaa fresh. Nikapiga basi ndio ikawa nitolea hiyo. Kwa hiyo kuna watu ambao wanajua kwamba mimi ni mzee wa wadongo tu, lakini mimi nilikuwa na nywele kipindi cha nyuma.
Ulikuwa una afro zako nini, ulikuwa unachana nywele.
Yes. Na kuna picha moja ninayo, sikuweka hafla, lakini kuna picha moja afu nilikuwa handsome kinoma nikiwa na nywele.
Uwache sasa hivi ziote kidogo tuone. Lakini Gangana,
Sasa hivi haiwezekani.
hii tasnia ya habari unaifanyia haki kweli?
Okay.
Je, ya unaifanyia haki sana kama najua unajua na kujuza zaidi.
Maybe.
Je, ni kitu ambacho ulikuwa unakipenda kuanzia udogoni ama ni maisha tu yalikuchagulia ama ni kitu ambacho wewe mwenyewe ulisema bwana, mimi hii tasnia naipenda, natamani siku moja nije nifikie pale?
Mi bwana, ninachokifanya sijawahi kujutia. Hiki ninachokifanya ni ilikuwa imewekwa misingi tangu nilivyokuwa mdogo kabisa yani. Nakumbuka mjomba wangu wakati nimemaliza form 6, yeye aliwahi kupita jeshi, akamwambia nenda jeshi, mimi nikamkatalia, nikamwambia hapana, mimi nataka niwe mwandishi wa habari. Of course zile za utoto unazo zile, niwe mwandishi wa habari, alafu niwe balozi. Alafu balozi wa Italia.
Ulikuwa na ndoto nyingi sana.
Wa Italia nchini, wa Tanzania nchini Italia.
Ndani nchini Italia.
Na kuna siku balozi wa Italia alikuja hapa nikamchana. Nikamwambia bwana, mimi nilikuwa na ndoto hizo. Na nilipata wakati mgumu sana wakati namaliza form 6, kwa sababu nilichaguliwa kozi hizi mbili, na ni kozi zote ambazo nilikuwa nazipenda.
Mbili.
Hiyo mass communication, UDSM na international relation ilikuwa ni UDOM.
Social relations.
Sasa katika chaguzi unajua ile unaona UDOM of course kama nilikuwa naanza anza hivi unaona, no, ikabidi kwanza ni UDSM.
Unaona mbali kichakani nini?
Lakini sikuwahi kujutia. Na nilikuja kugundua hilo, lakini wakati nimefika shule pale ubaoni, nimekuja kugundua kwamba UDOM vile vile nilichaguliwa kozi fulani. Lakini nyuma uncle aliniambia bwana, umechaguliwa mass communication UDSM. Sasa uncle mwenyewe labda alitia chapuo vile vile ili niende UDSM. Kwa hiyo nilipofika pale nikaona basi fresh, sababu nimeshachagua huku na hiki ni kitu ambacho yani tangu na misingi hiyo ya utoto.
Hivi.
Yani hiki ni kitu ambacho nakipenda tangu ambacho ni misingi ya utoto kabisa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni kitu changu mimi nilichagua.
Lakini pia kwenye miaka hii 5, 10 kuanzia sasa, unajiona ukiwa wapi kwenye hii tasnia ya habari?
Unaweza kusema si vizuri kumpa mtu kila kitu ambacho unaweza kushare kwa kila mtu, lakini Billnass alisema hazikuwa ndoto bila kushare. Nafikiri kuna wimbo wake alisema hivyo. Ni lazima ushare. Bahati mbaya tunashare na watu ambao hawatustahili ama si sahihi sana. Kwa hiyo kuna wengine unajichora ama nini, lakini ukirudi kwamba najiona kwenye hii tasnia, nitakuwa mimi nataka niwekeze huku. Yes, kwa hiyo nitakuwa mwandishi wa habari mkubwa. Yes, ambaye kama sitakuwa binafsi basi hata kama nikiwa nimeajiriwa ni yule mwandishi ambaye naye atatoa ajira kwa waandishi wengine.
Na Lakini umeshaanza hizo hatua.
Yes, ni kama mazoezi nasema, panahitaji uwekezaji mkubwa sana. Hicho ndio kinachonikwamisha. Lakini naamini baada ya miaka 5 10 kila kitu kitakuwa sawa na nitakuwa mkubwa sana kwenye upande huo.
Una ile Gangana Info Channel, lakini pia kuwa mwandishi mkubwa.
Yes, Gangana Info Channel ipo.
Juzi juzi hapa Gangana umeshinda tuzo bwana. Hongera sana.
Asante.
Ulikuwa kwa Madiba tukaona umeshinda ile tuzo ukarudi nayo. Kwanza ulishinda tuzo ya nini Gangana, na pia ulijisikiaje uliposhika sasa ile tuzo ambayo ilikuwa tayari na jina lako pale kabisa?
Ile tuzo ya Best Shining Stars ya TV Personality of the Year, of course tuzo yenye jina nayo ina heshima. Zipo tuzo ambazo hazina jina, halijaandikwa jina pale, lakini ina heshima yake. Nimefurahi, nasema haikuwa ndoto. Mimi sina ndoto za kupata tuzo za nini nini, bali nina ndoto za kufanya hiki ambacho nakitaka nikifanya. Hayo ni matokeo ya hizo kazi.
Hizo kazi.
Ndoto ya kwanza ni kuwa na kitu na kufanya kitu, alafu matokeo yake yanakuwa ni hivyo. Kwa hiyo imeniongezea heshima na nimeona kweli ni kitu kikubwa sana, kwa sababu nimepata salamu kutoka kwa watu wakubwa sana wa hii nchi, lakini na wengine wamenitafuta nini, imeniongezea hadhi. Yes, na imenipa hamasa zaidi katika haso zangu.
Sawa sawa. Lakini Gangana wewe pia unajua kwenye hizi kazi zetu bwana, paparazi nini, watu wanapigwa na matukio. Wewe ulishawahi kukumbwa na tukio lolote? Ushawahi kunusurika kupiga kipigo sehemu nini kutokana na kazi hizi?
Sijawahi kunusurika kipigo, ila vitisho vipo. Yes, vitisho vipo, ila kupigwa sijawahi kupigwa. Na najua kuna watu wengine hadi wanapigwa. Ukiangalia tasnia ya habari kwa kidunia, wapo waandishi hadi wanauliwa kabisa kutokana na shughuli zao ambazo wanazifanya.
Yeah.
Unamgusa mtu, mtu inamgusaje? Inamuumiza, inamwaibisha, mtu anafungwa nini, lakini wajue kwamba ndio kazi zetu hizo.
Ni kazi.
Yes, na hayo ni matokeo ya kazi, si kwa ubaya, kwa sababu pengine ukimuumiza mmoja unaokoa wengi, na si kwa makusudi, bali ni sheria ndio zinazosababisha mtu aumie.
Yeah.
Kwa sababu kama ni mwizi unahujumu uchumi, ni kwa nini watu wasitoe story? Unaumiza watu, hizi mambo katili ya kijinsia nini, Ni shida. Kwa hiyo vitisho vipo, lakini kupigwa sija kupigwa, issue za siasa nini, vipo vitisho. Lakini najua wapo ambao waandishi wanapigwa.
Yeah. Sawa, tukibakia hapa hapa kwenye kazi na mahali ulipotoka mpaka hivi sasa, Gangana, wewe ni mmoja kati ya waandishi wa habari wachache sana ambao walipata nafasi za kuhudhuria matukio makubwa ya kitaifa. Misiba miwili kati ya mitatu mikubwa ya kitaifa ulikuwepo, ambao ulikuwa ni msiba wa hayati Dr. John Pombe Magufuli pamoja na hayati Mzee Mkapa.
Mkapa.
Na nadhani zote hizi mbili tulikuwepo pamoja kwenye ile misafara.
Ah, yes, yeah. Na kuna picha moja hivi nasambaa, ulikuwa uwanja ndege.
Yes. Mimi nilikuwa nimesaidia kushika, I think ilikuwa ni live view.
Yes, yeah.
Alafu wewe ulikuwa unatangaza.
Live yule kifaa sasa uwatafsirie watu hapa. Kifaa cha kurushia matangazo.
Live view ni kifaa cha kurushia matangazo ya mbashara.
Yes. Yes, yeah.
Unaonaje kuaminika kupewa jukumu kama lile? Lakini pia misiba yote hii miwili wewe imekufundisha nini ama umejifunza nini kuhusu ubinadamu na namna ya kuishi na watu?
Tukianzia katika swali la pili, dunia tunapita tu. Sisi hapa tuna makazi, ila tuna kujisahau. Kifo kinapotokea ni ibada, kwamba mnakumbushwa kwamba kipo na anaondoka yoyote yule, au ni marais unajua, au walikuwa na ulinzi na nini, lakini kifo kimepenya na kikawachukua. Yupo mtu wa kawaida kabisa ambaye naye vile vile anafariki. Kwa hiyo imenikumbusha pengine kuishi katika misingi ambayo Mungu anaitaka, kwa sababu unaenda kukutana naye mbeleni na muda wowote unaondoka. Kinaumiza sana kifo, na mara nyingi sipendi kusikia stories za vifo kwa sababu inaumiza sana. Lakini kwa experience ya kazi ilikuwa ni kazi kubwa, nilikuwa na hofu vile vile. Wapo ambao watakupongeza na wapo ambao watakuchukiza, hawatapendezwa kwa jinsi ulivyo present vitu vyako, lakini kwa asilimia kubwa nikipima, watu wengi walikuwa wamefurahishwa na ile kazi. Kwa hiyo imenifanya kujiamini zaidi na kuona kwamba naweza kufanya kitu chochote kwenye tasnia hii.
Kwenye tasnia hii.
Yes, na hususan unapoaminika basi inabidi upambane sana, na ni kazi. Rose, usisikie.
Ulivua hadi viatu ndugu yangu siku zile.
Ah, yes. Ile ilikuwa kwa sababu ya viatu vile vilikuwa watu hawakujua.
Ilikuwa airport. Kulikuwa kuna mvua, kulikuwa kuna mvua.
Yes, kulikuwa na mvua pale. Kwa hiyo ilikuwa na vivua na lilizunguka pale uwanja kwa bibi pale wanaita Uhuru pale. Kwa hiyo kulikuwa na mvua chini nini, nikasema viatu niviingize kwenye gari. Na wakati tunaondoka pia mvua.
Ilikuwa bado
Kwa hiyo ikabidi mimi niondoke hivyo hivyo. Na viatu lakini vilikuwepo kwenye gari.
ilikuwa kwenye gari.
Yes, na muda wa kuvaa ulikuwa tena hamna hapo. Ni kufuata tu ratiba na kuondoka.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Kwa mapenzi ulionayo kwenye hii kazi yako, ni kitu gani ambacho kiliwahi kukutokea labda ukasema hapa huu ndo mwisho wa hii career kwa kweli. Yaani hapa basi nianze sasa kutafuta kazi nyingine? Changamoto ulizokumbana nazo mpaka kufikia hapa kuwa Gangana huyu ambaye tunamjua leo hii.
Natamani watu wasikie hii story, japo inaweza siingie kwenye swali hilo, ila inaingia huko. Hiyo ya kwamba kuogopa ama ndo mwisho, hivyo vipo. Sometime unafanya kitu ambacho kinatafsiriwa kama umeharibu. Kuna kazi ambazo ni za mitego, kwa sababu sometime hakuna information kamili zinazopewa. Kwa hiyo matokeo yake yanakuwa mabaya. Lakini mshikaji wangu mmoja ambaye ni mwalimu sasa hivi UDOM, na anasomea daktari, anaitwa Abduli. Mshikaji wangu mmoja niliishi naye Mabibo Hostel, wao waliniacha kama miaka miwili mitatu, na alisomea yeye ualimu, lakini nikutana naye tu da hostel katika kipindi cha likizo nini, mambo ya field, lakini sisi tulikuwa tunabaki pale hostel Mabibo. Yule mchizi alikuwa ni mwanangu sana. Yeye aliwahi kumaliza chuo. Sasa kuna siku tuko ghetto, yeye alikuja as kama kutembea tu mshikaji. Na mimi nimemaliza shule, yani leo chuo nimemaliza leo. Kwa mfano huo yani. Na mimi zilikuwa ni ndoto zangu sana kuanza kufanya uandishi wa habari.
Mwandishi wa habari.
Mimi nilikuwa nataka nipite, nikimaliza kazi nifanye kazi kituo, alafu niende BBC, alafu ndo nipige zile za ubalozi. Lakini nimemaliza leo, kesho mimi napigiwa simu, umeona? Nikaenda kupiga interview.
Ukasema hapa nimeula.
Yes, unaelewa? Na siku hiyo hiyo wale madoni walinikubali sana. Walikuwa madoni wa kina mama watatu hivi. Walinikubali sana. Wakanipa kazi, unaelewa? Haikuwa rasmi kwenye mkataba, lakini ndio nilikuwa naenda kuelekea huko, kwa sababu bala kesho njoo uanze kazi.
Unaelekea huko.
Mimi ni kesho nikaenda kufanya kazi. Yaani huwezi amini, Siku hiyo ndio ilikuwa mwisho kufanya kazi. Kwa hiyo mimi nimepata mchongo leo, kesho naanza na huyo hiyo kesho yake nafukuzwa kazi.
Kazi.
Kwa hiyo nikarudi ghetto, nikamwambia mshikaji, bwana, mbona kama nimetimuliwa, mshikaji wangu, nimepigiwa simu nimeambiwa kazi basi. Alafu bila sababu maalum, yani sikuelewa nini ambacho kimeendelea.
Na wewe ulipiga kazi?
Yes, mimi nilikuwa mtaani.
Haukukosea, kazi uliopewa hukukosea.
Yes, kukosea, nilikuwa nafanya kazi mtaani, yani nilikuwa nimeingia mtaani kabisa yani. Umeelewa? Mimi nikaona kama ndo basi yani tolee hivyo. Lakini jamaa alinipa moyo sana Abdul. Mungu ambariki popote pale ambapo anaendelea kufanya kazi zake. Akanambia do, hayo ni mapito tu.
Amina.
Na mapito hayo hayo wiki hiyo hiyo naitwa BBC kufanywa interview.
Kwa hiyo zile dreams zako sasa zikaanza kupata kupangana.
Yes, zinakuwa, yes. Naona sasa kama zinakuwa hivi kwa sababu hao nimepita kule lakini japo nilikuwa kizushi kule. Kule BBC tukabaki watu hao wawili. Wakamchukua mzee mmoja hivi. Nafikiri kwa sababu ya experience nini nini. Kwa hiyo ile ilinikata ile. Nikaona dai hii nini. Nikarudi basi mtaani, nikahaso sana, basi ndo ikawa ndo hivyo. Kwa hiyo ile tukio la siku ile kwamba leo napiga kazi kesho nafukuzwa, nikaona kama ndo ilikuwa mwisho hivi.
Mwisho hivi.
Yes, kwa swali lako hivyo.
Kumbe inawezekana kama vile nilifanya vibaya, hawajaelewa kazi yangu kabisa yani.
Yes,
Na hapo ulijiandaa kinyama siku mbili tatu kabla.
Yeah. Na nilifanya fresh. Yes, na nilifanya fresh. Kwa hiyo sikujua nini ambacho kilitokea. Lakini yule boss kuna mmoja alikuwa ananitafuta na alikuwa ananifuatilia na mimi ananifuatilia mpaka leo. Ila hajawahi kuniambia kwa sababu gani au sijui hajui, sijui nani aliingilia kati.
Itabidi umtafute.
Lakini mieyusho sometime.
Mtafute umpe unywaji umuulize ilikuwaje?
Lakini anafurahia kitu ambacho nakipenda.
Yeah.
Yes, nakifanya.
Kwenye kipindi hiki chako Gangana, interview gani ambayo umewahi kuifanya kwenye Nipe Tano ukasema hii interview ilikuwa unyama sana yani?
Interview ambayo ilikuwa unyama sana.
Ilikuwa unyama sana yani uliipenda yani uko tayari kuiangalia na kuisikiliza mara kwa mara.
Mi huwa sina kitu kimoja, bahati mbaya sana. Lakini of course naweza nikakikaribisha kimoja kikawa juu zaidi. Lakini kwa hapo naomba nitaje hata viwili vitatu hivi.
Sawa.
Yes. Akija Thabiti Mlangi, ni mara pili nifanyia interview. Yule jamaa ana madini sana. Huwa anajifunza vitu vingi sana. Aliwahi kuja Dr. Chuma ambaye sasa hivi ni assistant professor. Anaelekea kuwa professor. Jamaa fulani alikuwa mwigizaji tu, Chuma Dimples. Naye alitoa maunyama sana, yani alitoa madini sana. Alikuja ni mtu kama wa sanaa lakini alitoa madini. Kama mtu unafuatilia kile kipindi cha Dr. Chuma utajua utamaduni na sanaa yetu ilivyo hapa nchini. Lakini mtu anaweza kasema labda ni ya Tibaijuka ambayo ilivuma sana ama ya Mrema.
Mimi mwenyewe niliipenda.
Mimi sasa interview la pia yule dada mmoja alikuja hapa mwaka huu anaitwa Nargis Mohamed. Yaani mimi nilitulia, ni kama nilikuwa nasikiliza inspiration.
Simulizi fulani hivi.
Yes, vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha na mtu anakutana navyo lakini ananyanyuka na vinakupa nguvu. Nargis hakuwa na shida sana, lakini unaona vitu vyake kama vilikuwa vimenyooka hivi. Lakini pia yeye alifuata misingi, hata kama aliyeko kwenye mifumo fulani, lakini ile misingi. Unajua kuendeleza utajiri ni shida sana.
Sana.
Hata kupambana kutoka kwa umaskini ni shida, lakini kuendeleza utajiri ambao labda pengine ameuacha baba ama nini, wengi wanafeli. Kwa hiyo yule dada na inspiration zake kule ndani ukizisikiliza unaona burudani.
Kumbe
Ila sasa kwa swali lako kwamba interview gani ilikuwa unyama ambao mwenyewe nikajikubali na nikajipongeza.
ni unyama. Ukaona yani hapa sasa mimi ndo wa kimataifa.
Walikuja wauni wawili hapa, walemavu. Paul Mnyama na jamaa anaitwa Mr Bean. Wale jamaa ni shida sana kuongea. Mimi niliwahi kufanya interview na mabubu. Yes, na mtu alikuwa mkalimani alikuwepo. Lakini wale si mabubu, ila mwingine Mr Bean alikuwa kama bubu, hawezi kuongea kabisa. Yule Paul alikuwa anaongea kwa shida. Yaani neno la dakika moja hivi, yeye ataliongea dakika 5 6. Bana, ile interview mimi niliua sana.
Na matokeo hayakuwa freshi mzee.
Hajakuwa poa. Kwa hiyo kwa kifupi ulichemka.
Nilichemka kinoma noma,
Kwa nini ulichemka?
kwa sababu mimi tatizo langu kwenye kuandika, nikapewa mtihani wa kuandika ambapo ilipaswa mimi niulize maswali.
Kwa kuandika. Kwa swali lako hilo.
Basi mkaitafute interview ya Paul Mnyama na Mr Bean.
Ya Paul Mnyama. Yes. Ile ilikuwa ni noma ngumu sana.
Ndani ya Nipe Tano.
Wewe alikuja muuni mmoja hapa, jamaa mmoja alikaa Sweden ana miaka 22. Emfikiria mtu ana historia ya miaka 22 alafu uongee naye nusu saa. Mimi niliongea naye dakika 36 kwa sababu kwanza hii tulichelewa na watu wengine wakija wanachelewa. Sasa ukitupia kwa mitandao mtu anaona interview unakimbiza sana nini.
Lakini yule jamaa kuna watu wamefanya naye interview wana pati 16, yani pati 1 na dakika 40.
Yeah. But
Na jana sijui ameachia pati 17.
Pati 16, 17.
Sasa nikaona bana watu wasichukulie poa.
Wewe ulifanya ndani ya dakika chache.
Yani ndani ya dakika 36. Nikaona fresh sana. Wale jamaa wale po mnyama. Ile interview mwenyewe nilikubali. Ilikuwa ya kizazi wenyewe nasema.
Sawa. Tukitoka huku kwenye masuala ya career Gangana. Kuna yule mtoto unampenda sana unaenda kumtembelea Ilala.
Anaitwa Kauthar.
Yule mtoto ni mtoto wako au utuambie mapema bwana tujue tumeshakuwa mashangazi huko mjini.
Kauthar. Kauthar Muhammad anaitwa. Sasa umeona sio mtoto wangu kwa sababu anaitwa Kauthar Muhammad. Alikuwa Ilala, sasa hivi amehamia Chanika huko. Mungu amebariki na mjengo wao. Yule mtoto tangu anazaliwa yani. Kwa sababu mimi nilikuwa kutoka Mishimishi Ilala, nilikuwa nakaa Malapa hapo Uswazi. Nikishuka pale pale kwa baba mkuu anaitwa yule mzee wa Pemba. Kwa mimi nikishuka hapo hapo naona nimalize vitu vyangu hapo hapo. Kwa hiyo nakula pale pale kwenye genge, kwenye kijihoteli chao. Wakati anajitafuta anaanza. Sasa wakati nakula mtoto pembeni analia, wao wako busy. Kwa hiyo mimi ndio nilikuwa namchukua yule mtoto naishi naye.
Unabembeleza.
Yaani tangu kipindi hiko sasa hivi ana miaka 10 hivi. Yuko darasa la 5, maendeleo yake ni mazuri. Kwa hiyo yani yule ni mshikaji wangu na hakuna rafiki, sina rafiki kama yule Kauthar. Kwa hiyo yani ni mwanangu tuseme.
Ameshakuwa mwanao wa kujitolea.
Yes, nimemlea. Wenyewe wanasema huyu ndo kamlea huyu. Kwa hiyo na juzi tu nimeenda baada ya kupata tuzo kwa sababu lazima aende kaishike Kauthar.
Akaishike aione baba ametuletea.
Yes. Yes. Kwa hiyo ni rafiki tu Kauthar. Yeah. Na nampenda sana sana.
Sawa sawa. Na kwenye mapenzi wewe bwana, harakati za pili.
Weka bedi hapo. Weka bedi hapo.
Tuelezee kidogo. Hizi harakati zako za pimbi zinakaribia kuzaa matunda Gangana. Maana unaweza kuta unasumbuliwa bana na mishangazi siku hizi mjini hapa. Mishangazi inakusumbua ndugu yetu, utuambii, Wadada wanasema hawaeleweki, hatukuelewi ndugu.
Hizo zipo, binadamu unapendwa, unapenda, kwa hiyo hizo zipo. Lakini ulisema kama kuna swali ambalo unaweza kaliskip, nikaliskip, basi hilo nimeskip.
Ili ndo unaliskip hivyo.
Natamani vitu fulani viwe privacy fulani. Yes, yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa Gangana, lakini hapa sasa hivi bwana tumepiga nyimbo kadhaa, nyimbo nyingi nyingi kweli hapa ndani ya studio yako. Ni wimbo gani ambao wewe sasa hivi tukikuwekea biti tu unaimba mwanzo mwisho?
Kwani wimbo wa Tanzania wa taifa si wimbo? Weka biti lake. Tafuta brass band tupige hapa, Mungu ibariki.
Hiyo unatuimbia mwenyewe mwanzo mwisho. Maana umejifunza mapema sana.
Hiyo mwanzo mwisho, hiyo mwanzo mwisho. No, sikiliza nikwambie Rosie. Mi napenda vitu vingi sana. Nafuatilia vitu vingi, vyote vyote vigumu na vilaini vinavyosema. Huko kwenye nyimbo ndo zinanipa uhai pia kwa kiasi kikubwa. Napenda sana mimi. Na zipo nyimbo nyingi. Lakini naweza nisiujue, ila ni wimbo ambao naupenda. Labda ukiimba ndo naufuatiliza.
Yeah.
Yes. Lakini bongo hapa zipo nyimbo nyingi zile za kina Darasa, sijui Sikati Tamaa, Rafiki zile za kina Langa na nyinginezo za wasanii wa sasa hivi huwa naziimba sana. Kwa mfano nyimbo za kina Chris Brown kwa sababu nampenda sana, kina Jay-Z nini. Ila wimbo ambao ukipigwa huwa unasimama na unanipa inspiration ni wimbo wa Lil Wayne unaitwa Miro. Ule ndio nasema ni wimbo wangu bora zaidi wa muda wote. Lakini nakubali ngoma nyingi sana.
Sawa sawa.
Yes.
Gangana, wewe unafanya kazi na vijana. Vijana wewe ni kijana lakini pia kwenye harakati za maisha unafanya kazi na vijana.
Nafanya na vijana. Yes.
Ni changamoto gani unadhani kwa sasa hivi vijana wengi tunapitia hasa kwenye kukua kikazi? Kwa sababu unaweza kukuta kijana anapata nafasi, anaichezea, anafanya hiki, anakichezea, ama mtu ni kama vile labda pengine unaona kabisa huyu mtu ana uwezo lakini mbona kama vile anapuyanga hapa. Wewe unadhani ungeweza kuwaambia neno gani vijana ambao na wenyewe wanatamani kufika hapo ulipofika wewe wanapopata nafasi 1 2 3?
Ukijua kitu ndio kujiamini. Vijana wengi tuna changamoto ya kutokujiamini kwa sababu hatujui vitu. Yes, kwa hiyo tunagusa. Niliwahi kuongea na Masudi, alisema of course mtangazaji mzuri ni yule ambaye amebobea kwenye fani na fulani. Kwa mfano kama ni mtangazaji mpira basi awe amecheza au angalau amesomea vitu vinavyohusiana na mipira. Lakini hakusita kusema ile general knowledge kwa sababu ni lazima ujue vitu vingi. Bahati mbaya sana mimi nasema jamii inamjua mwandishi wa habari as jina, lakini inamfahamu kwamba anajua vitu vingi.
Ndio maana ikitokea ajali anapigiwa simu mwandishi.
Yeah. Mwandishi, ni kweli?
Yes, moto umetokea sijui nini. Yani
Ananipigiaga simu Mama Rose, ananiambia hivi eti nasikia eti huko kuna nani kimetokea sijui wapi.
hapo wewe mwenyewe sometimes hujui.
Mama, ngoja nitakurudia, ngoja nitakurudia. Yaani anaamini kwamba nitakuwa ninajua tayari.
Yes, kwa hiyo hiyo ndo kazi ambayo na ndo unatakiwa ujue Rose. Yaani hilo swali ndo linajibu kwa hao vijana, na unatakiwa ujue kila kitu ambacho kinatokea kwenye jamii yako. Na ufuatiliaji wa mambo sana.
Inabidi uwe mfuatiliaji wa mambo, current issues.
Kwa hiyo changamoto hiyo, hatufuatilii mambo, ndio maana hatujiamini na ndio maana tunagusagusa. Yes, hiyo ni changamoto kwa vijana. Na pia sometimes tunatamani kufanya vitu vikubwa, lakini unahisi ni safari ndogo.
Ngumu sana ma.
Yes, na unaweza kuona ni kitu chepesi. Sio kitu chepesi, kila kitu chenye mchakato. Mimi najisema ni mtu ambaye sina bahati, lakini huwa nakutana bahati ambapo nakuwa tayari nimeshajiandaa. Ni lazima mwalimu wangu mmoja anaitwa Isa Mbura ambaye sasa hivi ni daktari, ameniambia jiandae alafu unakutana na bahati. Kwa hiyo mimi ni mtu kuanzia 1 kwenda kwenye 10. Lakini sishangai mtu aliyeanzia 10 moja kwa moja, kwa sababu kuna watu wana bahati.
Wana bahati hizo.
Lakini kwa research niliyoifanya, watu wengi hatuna bahati. Kwa hiyo tunatakiwa tuanze mchakato. Ndani ya mchakato, yes, tutakutana na hivyo vitu.
Wanaonyesha jitihada.
Ni ngumu, vinakatisha tamaa, sometimes vitu havitokei kwa sababu kuna Mungu naye. Wewe unatamani kufanya kitu fulani afu Mungu amekuwekea kitu kingine.
Mungu ana mipango mingine tofauti.
Yes. Lakini tutumie hiyo advantage kwa kuficha hiyo siri, tujue kwamba sisi ndio wahusika wenyewe. Yes.
Fika mwisho wa hii interview, na mimi ni mtu wa kipekee sana kupata nafasi ya kukaa na wewe na kuku-interview.
Yes. Nafikiri ndo mtu wa kwanza naweza kawa kwenye kumbukumbu.
Oh, unaona sasa naika historia.
Na ama kama si wa pili, kuna online fulani iliwahi kunihoji. Yes. Yes. Kama wa pili hivi.
Mimi niseme nashukuru sana kupata nafasi ya kukufanyia interview mtu mkubwa kama wewe, na mimi ndugu yangu ninajifunza vingi kutoka kwako.
No. Sina ukubwa hivyo bwana.
Wewe ni mkubwa ndugu yangu. Tukikuweka kwenye redio sasa hivi una watu wanakusikiliza, wanakufuatilia. Tukikuweka kwenye TV kuna watu wanakufuatilia sana, wanatamani wakuangalie tu pale unatangaza aridhio.
Najua watu wananifuatilia lakini yes. Yes.
Kwa hiyo na namna yako ya utangazaji pia nadhani ni bora sana na ni nzuri. Kwa hiyo tunajifunza na sisi kupitia wewe, sisi watangazaji wadogo. Wewe ni mkongwe bwana kwenye hii sanaa, kwenye hii tasnia.
Basi mimi mjue bado sijakuwa mkongwe na bado sijakuwa mkubwa. Kama mnaniona ni mkubwa, mimi bado kabisa.
Wewe bado ni mwanafunzi, unaendelea kujifunza.
Yes, bado nataka nifikie ukubwa na nitakuwa huko. Yes.
Basi Gangana, kwa kumalizia kabisa ni ili nikuache, ni kitu gani ambacho wewe kina kukeep motivated siku hadi siku? Na hilo ndo litakuwa swali langu la mwisho kabisa kwako.
Ni sauti ambayo naisikia katika maisha yangu ama katika fikra zangu. Hicho ndio kinanifanya ninyanyuke na kwenda mbele. Si kama sikati tamaa, mi huwa nalia pia, nalia kabisa. Kuna watu wengine wanaona mimi sinuni nini, lakini mimi huwa nafikia hatua ya ukomo hata kulia, lakini sijawahi kusema kwamba naacha. Yes, kwa hiyo vitu hivyo vinaumiza, lakini kitu ambacho kiko ndani ya nafsi yangu ndio kinanisababisha nisonge mbele. Kuna siku nilitamani nimpate mpige picha nipige picha, lakini haikutokea. Hapo nje tena nilikuwa nimeshika begi na madude mengi sana, alafu nilikuwa nimechoka, nilitoka kukesha, dogo mmoja ameibiwa vitu, yani vitu vyangu viliibiwa, kamera nini.
Ibiwa.
Kwa hiyo yani nilichoka na nilikesha kule ofisini. Nilitakiwa niamshe asubuhi, lakini nianzie saa 3 usiku kwenda Tabata kuhangaikia hizo mambo mpaka saa 11 na nikaenda nikaunganisha ofisini. Alafu siku ya pili yake, kabla ilikuwa kuna utaratibu, Jumapili huku ilionekana kama kawaida kawaida, unajua kabla hajaambiwa bwana naye Jumapili naye anafanya shughuli vile vile, umeelewa? Kwa hiyo nilikuja nilichoka kinoma, alafu lingekuwa bonge moja la picha. Lakini nikasema mimi siachi, inabidi niende kwenye Nipe Tano kama kawaida. Sauti ambayo naisikia ya kwamba nahitaji kuwa labda mwandishi mkubwa, baadaye niwe na vitu vyangu na mimi, hicho ndio kinanimotivate. Kwa hiyo ndio nanyanyuka kwa sababu ya sauti ambayo naisikia inanifanya nifanye hivi.
Sauti iliyoko ndani yako, unajisikiliza nini unajiambia kutoka ndani yako ili kusudi uweze kukitekeleza.
Yes. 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 Yeah.
Basi na huyo ni Khalid Gangana, niseme nakushukuru sana kwa
Asante Mungu. Sijaulizwa maswali ya ajabu ajabu.
maswali umetupa skip skip, lakini asante sana ndugu yangu.
Imeisha. Namtafuta mbadala hapa, inabidi Rose uje kuendelea. Maana maswali ya kizazi.
Asante sana.
Shukrani.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.